Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya akifundisha juu ya public speaking.
Naloli, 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 mwe naloli, mwe naloli, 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 uswe tuliwabuke, uswe tuliwabuke, tukumogela mungamu ya Yesu. Naloli, naloli.
Lugha ya vitendo ya mwili, lugha ya vitendo inaitwa body language. Body language. Katika kuzungumza mbele za watu, zingatia lugha ya vitendo na aina ya ujumbe unaowasilishwa katika vitendo hivyo. Kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu uso wako umekunjamana, uso wako umebeba hasira. Yaani mtu akikuangalia kwa nje anaziona hasira. Hata kama alikuwa na jambo la kukwambia, anasema da, nilikuwa nataka kuongea na mtu lakini nilivyomwangalia usoni, nikasema siku nyingine. Leo hayuko vizuri. Sijui kaamkaje. Nikasema leo kaamka vibaya. Umeshikia mtu anasema kitu kama hicho? Kaamka vibaya. Yaani kakusoma tu usoni. Uso wako ulivyokuwa unajionyesha, unaonyesha una hasira. Kwa hiyo mtu anaogopa, nikibonyeza tu hapa nitakavyopeperushwa. Sasa kabla sijapeperushwa bora tu nijiondokee. Ishara unazozionyesha ujue zina sauti ndani yake. Kwa hiyo kusimama tu, usisimame ili mradi umesimama. Umesimamaje simamaje? Mikono yako ikoje? Kwa sababu unaweza ukazungumza na mikono yako iko mfukoni. Muonekano wako wa uso, uso wako unatoa ujumbe wa aina gani? Kwa sababu unaweza ukawa unaongea uso umekunja ndita mpaka kila mtu anaona mchungaji leo. Ingawa alikuwa anaongea jambo zuri, lakini hapana, something is wrong.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Lugha ya vitendo ya mwili, lugha ya vitendo inaitwa body language. Body language. Katika kuzungumza mbele za watu, zingatia lugha ya vitendo na aina ya ujumbe unaowasilishwa katika vitendo hivyo. Cha kwanza, mkao wa mwili. Umekaaje kaaje au umesimamaje simamaje? Kwa sababu kila vitendo wanavyovifanya vimebeba ujumbe. Kwa hiyo unaposimama, simama uonekane umesimama. Kwa sababu hapa si nimesimama, lakini pia naweza nikafanya hivi. Huu nao ni msimamo, lakini una tafsiri tofauti. Msimamo huu sio sawa na kama nimesimama hivi. Kwa hiyo kila kitendo unachokizungumza, unachokifanya, ujue kina sauti ndani yake. Ishara unazozionyesha ujue zina sauti ndani yake. Kwa hiyo kusimama tu, usisimame ili mradi umesimama. Umesimamaje simamaje? Mikono yako ikoje? Kwa sababu unaweza ukazungumza na mikono yako iko mfukoni. Kwa hiyo umesimamaje? Lakini cha pili, muonekano wako wa uso. Uso wako unatoa ujumbe wa aina gani? Kwa sababu unaweza ukawa unaongea uso umekunja ndita mpaka kila mtu anaona mchungaji leo. Ingawa alikuwa anaongea jambo zuri, lakini hapana, something is wrong. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu uso wako umekunjamana, uso wako umebeba hasira. Yaani mtu akikuangalia kwa nje anaziona hasira. Hata kama alikuwa na jambo la kukwambia, anasema da, nilikuwa nataka kuongea na mtu lakini nilivyomwangalia usoni, nikasema siku nyingine. Leo hayuko vizuri. Sijui kaamkaje. Nikasema leo kaamka vibaya. Umeshikia mtu anasema kitu kama hicho? Kaamka vibaya. Yaani kakusoma tu usoni. Uso wako ulivyokuwa unajionyesha, unaonyesha una hasira. Kwa hiyo mtu anaogopa, nikibonyeza tu hapa nitakavyopeperushwa. Sasa kabla sijapeperushwa bora tu nijiondokee. Hasira, nani? Uso, muonekano. Macho.
yako yakoje? Unapowaangalia watu, nitakuja kuzungumzia eneo la macho hapo, lakini kwa sababu nimekumbuka kwenye uso. Mimi siku moja kidogo niwekwe ndani Marekani, kidogo nifungwe, kwa sababu tulikuwa tumekaa na naingia kwenye ndege, natoka Atlanta naenda Los Angeles. Sasa tuko kwenye foleni ile ya watu ni wengi, tunaenda kwenye ndege taratibu kwenye ile corridor. Pembeni yangu hapa kulikuwa na mama na binti yake, na yule mama ameshika kitabu cha TD Jakes anakisoma. Sasa mimi nikawa nasoma yale maelezo ya kitabu kwa nje ambayo mama yule amekishika, lile cover la huku linaonyesha topic, alafu kuna vimaelezo fulani pale. Sasa nikawa nakiangalia kwa makini, kwa sababu kitabu kiko mbali kwa mtu, najaribu kusoma kwa makini, yani kama vile unavizia, unaibia kwa kuangalia, unaangalia kwa kuibia ili msomaji asione kama unasoma. Kwa hiyo unaibia. Kumbe na yeye ananiibia kwa mbali, anaona navyo angalia. Sasa tulipogongana macho, aliponiangalia hivi, akanigeukia, akaanza kushauti, kupiga kelele. Akashauti, ananitukana mimi. Sasa unajua Marekani watu wawili wanaheshimika, wakisema neno lolote lile unawekwa ndani. Mtoto na mwanamke. Mtoto akisema chochote, hata kama ni baba yake. Marekani wana sheria kali sana ya watoto. Ukimpiga kibao mtoto akasema baba alinipiga kibao, wanakuja polisi wanamchukua ule mtoto, hautamuona tena maisha yako. Anachukuliwa, anaenda anatunzwa na serikali, alafu anatangazwa kwa raia wanaotafuta watoto. Kwa hiyo anakwenda kupewa mtu mwingine, anaandikishwa kisheria, anakuwa ndio baba mzazi wa yule mtoto. Jimbo lingine kabisa, na wewe uruhusiwi hata kumtafuta. Na siku ukijaribu kumtafuta, unaingia ndani na hautatoka tena. Mtoto ni wako, lakini uruhusiwi kumpiga. Nilikuwa na mwenyeji wangu mmoja, katoto kanafanya jeuri, kanatukana nini, anaogopa kukakemea, tuko hotelini, tuko restaurant. Akamwambia wewe twende uani. Katoto akana haja. Mimi sisikii, na anaambia twende uani, twende uani. Kumbe kule uani ndo anataka kwenda kukanyoshea kidole, kumwambia wewe, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya? Uwezo kufanya hivyo hadharani. Kwa sababu ukimfanyia hivyo hadharani, jirani atakayeona anapiga 911. Ukipiga hiyo simu ya polisi, ndani ya dakika 5 polisi watakuwa hapo. Na wanakuja wanamchukua mtoto, umeshindwa kumtunza. Kwa hiyo mtoto akilalamika, wa pili mwanamke. Mwanamke akienda kukushtaki, hata kama wewe ndio una makosa, yeye ndio ana makosa. Akikushtaki yeye, ni wachache sana ambao wanashindwa kesi. Wengi wanashinda kwa sababu wanaume wanaonekana wao ndio wanyanyasaji. Sasa mama alivyokuwa ananipigia yale makelele, alafu tuko airport, eneo la hatari, dakika tu polisi walizunguka pale. Wakatuzunguka, weka pembeni. Nini? Chukua mimi, chukua yule mama na mwanae, tukaingizwa chumbani. Kaa chini hapo. Kaanza mama eleza ni shida nini? Kakufanyaje? Akasema mimi nilikuwa tunatembea tunaingia kwenye ndege, akaanza kuniangalia macho ya mapenzi ya kunitongoza mbele ya binti yangu. Amenizalilisha mbele ya binti yangu. Ananiangalia macho ya mapenzi ya kunitongoza. Ha! Yaani moyo wangu ukafanya pa. Macho ya mapenzi ni macho gani hayo jamani? Ya kumtongoza mtu. Kusema mama analia, analia. Maana mama mwenyewe tena ana machungu hapo, ana divorce. Kwa ana machungu ya mume wake alivyomfanyia uhalas mpaka wamedivorce. Alafu huku leo mtu anakuja anashindwa, ananikosea heshima mbele ya mtoto wangu, ananiangalia macho ya mapenzi na nini na nini. Nikaanza kuhojiwa pale, wewe umeanzaje kumwangalia macho ya mapenzi ya kumtongoza? Nikamwambia jamani, hapana. Mimi hapa ni mchungaji kutoka Afrika. Huyu mama alikuwa anasoma kitabu cha mwandishi ambaye mimi namfahamu, TD Jakes. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimegeuka kuangalia topic ya kile kitabu na kuna maelezo yalikuwa yameendelea, ndio nilichokuwa nasoma. Aliponiangalia kweli nilikuwa namwangalia, lakini sio yeye, nilikuwa naangalia kitabu.
Sasa kama yeye aliyatafsiri macho yangu ni ya mapenzi, ni ya kumtongoza, ilikuwa ni yeye. Lakini mimi sincerely, mimi ni born again Christian, mimi nimeokoka. Na sio tu kwamba nimeokoka, mimi ni mchungaji. Na nikatoa na vitambulisho vyangu hivi hapa. Hata kama ni kumtongoza, unamtongozaje mtu kwa macho tena kwenye ndege, hujui hata anakokwenda? Basi wale polisi wenyewe wakaona hii kesi haina maana yote. Wakamwambia mama, hakuwa anakutongoza. Umesikia maelezo yake? Hakuwa anakutongoza. Alafu mama mwenyewe kaokoka. Mama mwenyewe kaokoka. Alafu ule unaanzaje kumtuhumu mchungaji aliposikia tena mchungaji? Basi ndo nilikuwa nimewekwa ndani kule, wakaniambia inuka, vaa viatu, rudi wahi ndege kabla haijaondoka. Nikarudi kwenye ndege. Nikakaa kule, tumepaa, tumefika baada kama saa moja hivi. Yule mama akawa anahukumiwa. Akanyanyuka kwenye kiti, akaanza kunitafuta nilikokaa. Akaja kuniomba msamaha, ku apologize. Lakini nataka uone tu kwamba viungo vinavyoweza kuleta tafsiri za bila maneno. Wewe unafikiri kumtongoza mtu mpaka uongee naye. Kumbe kuna aina tu ya uso ukiuonyesha, unaonyesha kabisa huyu hapa, huyu ananipenda, huyu ananitaka. Ndio toka siku hiyo nilianza kuvaa miwani meusi. Hata hii nimevaa tu huku. Lakini hata hadi kanisani ni miwani yangu ya macho, lakini ni tinted. Navaaga miwani nyeusi. Nikiwa nje kabisa barabarani huku ndo navaa kabisa ile sunglasses kabisa. Wamama wote nawaangalia na sunglasses na miwani nyeusi. Sijui mimi nikaya nawaangalia tu, namwangalia hivi, mkumbe mzee, hey, mtumishi hapo kafika bei. Kwa hiyo macho yangu nayakava. Kwa hiyo hapo nilikuwa nazungumzia mkao, nimezungumzia muonekano wa uso, lakini pia kutazamana. Macho yako yanatazama wapi, yanatazama nini? Kama nilivyozungumzia. Kiimbo cha sauti, tone of voice. Hizo zote ziko kwenye kundi la non-verbal communication. Nimezungumzia kuhusu sauti hapo mbele, zile aina za sauti.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.